Hello guys.
Ngoja. Okay.
Hello guys.
Sauti.
Hello guys, mi naitwa Vincent Sagara na niko Lotego Village under Affordable Housing Project. Na mpango huu ulipoanza, vijana wengi tumejitokeza kufanya kazi hii kwa udi na uvumba. Ila katika mpango huu changamoto zimekuwa mingi. Vijana tumejitokeza, tumeingia kazi kwa contractor ambaye anaitwa Esther Wambui na Sammy Waithera. So vijana wengi tumefanya kazi ila malipo hayatokei. So tunaomba wages zetu zitoke kwa wakati, kwa sababu tumedai, ametupea fake promises na tumechoka. Tumefika mwisho na tungefanya jambo la kusikitisha, lakini vijana juu tumejitokeza, tunataka kazi, tulishe familia zetu, tufanye mambo yetu, kama ni biashara tuendeleshe. Tumekuwa wapole ili mshahara ufanye nini? Ukatoke. Wenzenu si namna hiyo?
Ndio.
Ndio, kwa sababu vile anatupeleka, angekuwa mtu mzuri, angekuwa anatuambia nawalipa leo hii, hata hiyo nusu akisema anawapea nusu atupee, lakini sasa kutuambia unatupa pesa nusu na utoi, hiyo haitusaidii kabisa. Tumeunda madeni mengi, tumekula vyakula kwa hoteli, mwenye hoteli anatuletea, anazusha kabisa, hatuna cha kumlipa sisi. Tutafanya namna gani? So tungependelea kama ni kufika afike mahali hapa atulipe, kama ni kutuambia kazi inaendelea ama iendelee, atupe mshahara wetu na sisi tuende shughuli zetu.
Yes. Yeah. Ndio.
Ndio. Ni hayo tu.
Kwa hivyo ni wiki ngapi hajalipa?
Wiki 2 hatujalipwa, imagine. Kuna wengine wanaomba wiki moja, wengine wiki 2. Na kuna wengine wameenda shughuli zao juu wameona ni kama hata hiyo pesa haiko tena.
Kwa hivyo leo hamjafanya kazi.
Leo hatujaingia kazi kwa sababu yeye anatuambia tukifika kazini, anatuambia tungoje pesa jioni. Tukifika jioni yenyewe hakuna pesa.
Kesho.
Tunaambiwa kesho. Kesho ikifika namna hiyo tu.
Kesho ikifika hakuna.
Tumezungushwa tu.
Tumechoka.
Kwa hivyo hawalipi.
Hatulipi sisi.
Okay. Mtu mwingine mwenye ako na jambo la kusema? Majina tu alafu nasema.
Mimi naitwa Moffat Keverenge.
Yes, sure.
Mi tuko hapa tunafanya hii kazi ya affordable house, na naomba kwa ujasiri, huyu ni ndugu yetu, lakini sasa kama hawezi kutulipa tufanikishe, tuendeleze maisha yetu, anaona tunaweza kula wapi? Ni kama yeye, kama ni yeye anaweza ona namna gani, ama anaweza kujiona aje? Ni hayo tu,
Okay.
ni hayo tu.
Sawa sawa. Aha.
Kwa majina ni Sanchez Kivisha, mkazi wa hapa Lotego Village. Tuko hapa tunashughulikia hii mambo ya affordable housing. Tuko hapa tumeingia kazi karibu wiki 2 hatujaona kitu, na sisi ni wale watu ambao tunategemea ile kutoa jasho yetu kidogo, tukipata ile kipato kidogo tunatumia tunakimu mahitaji yetu. So tungependa kuomba contractor wetu Esther Wambui na Sammy Waithera, tafadhali penye mko, tunalia, tuko na shida, mfike mahali hapa mkuje mtusaidie.
Mfike mahali hapo.
Kazi itasimama kwa muda, sababu bila malipo hakuna kazi tena. Ama aje?
Ndio.
Ndio. Tafadhali tungependa tupate kipato yetu, kazi iendelee. Asante.
Mtu mwingine mwenye ako na jambo la kusema labda?
Our foreman.
Foreman ako wapi? Ako willing kuongea?
Foreman. Yes.
Karibu.
Hapa aseme kitu.
Yes, habari za mchana vijana.
Salama sana.
Tuko poa.
Yeah.
Kofiti.
Mimi nafurahia kwa kuwa kazi tulianza, tumechapa kwa bidii na mmejituma.
Ndio.
Mmekuwa watu wa kujitoa na tumefanya na ninyi. Sio wiki 2, si ndio? Ukweli ni wiki moja na kitu, si ndio?
Kuna wale wa wiki 2 na wale wa wiki
Kuna wale wa wiki 2.
Tangu ianze.
moja.
Hapana, hakuna wa wiki 2 hapa. Kozi kuanzia Sunday last week, ile last Sunday ndio hawakulipwa watu, lakini zile zenye zilikuwa nyuma zililipwa Saturday.
Sawa sawa.
Sasa kuanzia Sunday hadi juzi Monday ndio hazijalipwa.
Hiyo ange negotiate. Nimesema kuna wale wamelipwa, kuna wale hawajalipwa.
Hiyo ni siku 9. Lakini kwa kujumuisha, engineer wetu alisema ya kwamba leo by saa 9, saa 10 atakuwa amewatumia yako kitu nusu
So 9 days from.
Hiyo maneno uliambia nani?
nusu.
Hiyo maneno uliambia nani? Sisi tumeambiwa
Then
Uliambia nani? Uliambia nani hiyo maneno?
kutoka lini engineer anakuja. Uliambia nani hiyo maneno?
Sisi tumeambiwa mtu
Sisi kama wafanyakazi.
tukiwa hapa information yenye tumepata, tumesema wametuambia ya kwamba mtulie, kuna mwenye anakuja.
Uliambia nani?
So wacha
Hiyo
sasa
tumngojee.
maneno ndio tumepata leo.
Wamewaambia nyinyi.
Mlipata saa ngapi?
But kutoka Friday tumeambiwa Anakuja, anakuja.
Ile Friday uliambiwa.
Tumengoja kutoka Friday mpaka wa saizi.
Ile Friday uliambiwa tunatumiwa pesa.
Hiyo maneno ninawaambia ni ile ambayo nimeambiwa saa hii.
Sasa wewe ulikuwa wapi tukikuwa hapo?
Saizi.
Venye nimekuwa pale, tumempigia simu, tukajadiliana naye, akasema ya kwamba anatuma mtu.
Lakini sisi huku tuambia.
Sasa mwenye anatuma anakuja na
Sisi
Mwenye anatuma ni
pesa ama
tumetulia tu.
mwenye hii kazi ama mwingine?
Sasa tuongoje tumuone.
Nani huyo?
sasa wewe umejuaje pesa ni wewe
Esther Wambui, Esther Waithera ama Esther Wambui ama hatuelewi ni nani huyo?
Huwezi jua ni nani, lakini amesema anatuma mtu.
Shida si kukuja, anakuja na pesa.
Sasa huyu ametuma, wewe umejuaje pesa ni saa 9?
Kulingana na venye Sami ametuambia, by saa 9 atakuwa anatuma kitu nusu.
So pesa saa 9 ikifika tukuulize wewe pesa.
At least kila mtu
Unajua,
Nakuuliza saa 9 ikifika
siku mbili mbili ya kuwa facilitate.
Okay, ndugu yetu Jacobs
tukukujia utupe pesa.
ngoja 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 kidogo.
amesema tumpe 1 hour, 1, 2, 1 minute, kuna mtu anakuja, tuko hapa tunangoja mshahara.
Ndio sasa hiyo atakuja awaambie
1 minute imeisha.
Mliambiwa kungoja kuanzia saa ngapi?
Hiyo 1 minute
Kwa wale.
Friday last week.
kuanzia Friday last week.
Tumechoka.
Tumechoka hadi wa saizi.
Kwa hivyo kuanzia Friday amekuwa akisema
Watu,
Tunataka tutoke hapa,
anakuja.
Anakuja anakuja.
tunataka pesa.
tafadhali, tumechoka.
Alafu wakati tumeulizia huyu hajakuwa amekuja na news.
Ngoja niongee kidogo.
Ongea.
Kuhusu story na
Watu tuko na mafamilia.
Ndio.
Unaenda kwa nyumba uko na watoto, mnaangaliana na mtoto anajua baba ametoka kwa nyumba ameenda kutafuta, si namna hiyo?
Ameenda kazi. Ndio.
Namna hiyo.
Sasa sisi tukitoka kwa nyumba tunaenda kutafuta, alafu pesa hakuna, tunaambiwa kesho, ngoja kesho, tunawekewa nusu nusu, yenyewe haituioni, haifiki.
Ngoja ngoja ngoja.
Sasa tutaamini aje hawa macontractor?
Tutamwamini.
Hata wafike ground hawajawahi fika. Mimi kama mimi sijawahi waona, as you can see, eh? Kazi ndio hii. Hii ni futi imeenda chini bwana.
Kitu
Hatutaki mchezo. We need our money.
Niko na kitu ya kuongezea. Kwanza hii site ikianza lazima ikuwe na signboard ya kuonyesha signboard nini kazi inaendelea mahali. Sisi hatujaona kitu kama signboard mahali inasemwa ati kuna mambo na affordable house inaendelea.
Tumeambiwa tu ingia kazi.
Hatujaona any material ikikuja. Si hatujaona anything. But tuko tu kazi.
Tumeambiwa tu ingia kazi.
Tunafanya tu kazi tukiongeza masiku.
Haya, ukikuwa wewe unafanya hivi unaambiwa wewe ulikuja mwenyewe.
Kwa hivyo
Sasa hiyo ni majibu gani tunapewa? We are tired. We want our money back.
inamaanisha hakuna ile kibao inaonyesha contractor, subcontractor na
Yeah. Haionyeshi,
In fact hata hatujui majina, tuliambiwa na supervisor huyu
site.
Lakini mimi
contractor anaitwa Esther Wambui. Then mwenye anamfuata anaitwa Sammy Waithera. Si hawajui, hatuwajui. Tungekuwa na signboard tungejua ndio hao watu wanasimamia kazi.
hata namba zao.
Yeah.
Kuna mahali huwa mnaandika mkiingia kazi ama mnaingia tu?
Tunaandika.
tunaandika mahali kwa kitabu.
Tunaandika tu.
Kuna mahali
So kuna mahali mnaandika.
Yeah.
Okay.
We advance our wages.
Ni kama ni mimi ningehitaji tu hizo pesa zote zitoke. Kama ni mimi nikipata zangu hata sioni haja ya kurudi hii site, kwa maana naona iko na utata, haina mwelekeo. Kwa maana tuna shughuli site nyingi huko nje, hata naweza toka hapa niende site zingine.
Familia zinatuhitaji.
Sisi vile tuko hivi tumeungana mkono, si hivyo?
Ndivyo.
Ndio.
Hakuna mambo ya kurudi nyuma ni nini? Tuwachane na hii site tusonge pengine. Na mwenye atajisikia kurudi tena ni saa.
na pesa zetu zote zitoke.
Kama pesa zote
Zitoke, pesa
Tumesema
zinatoka.
zitoke tu.
nusu, tumepea muda na hiyo nusu, hiyo nusu
Sasa niwaulize swali, huyu ndio supervisor wenu amesema ya kwamba contractor amesema
Ndio. Saa 9.
mngoje atatumanisha pesa mlipwe nusu, alafu labda wataendelea na kazi ama baada ya kulipa kutakuwaje?
kulingana na hiyo aliniambia hizo pesa zitatoka nusu, kila mtu at least siku mbili mbili, iwa facilitate kidogo akitafuta zile pesa zingine.
Na tuko na madeni, huyo wa hoteli atalipwaje?
Ngoja kidogo. Hiyo nusu mwambie, mpigie simu mwambie hatutaki pesa nusu.
Na
Wa hoteli atalipwaje?
Hiyo nusu alituambia kutoka Saturday nusu.
Kwanza
Saturday.
na
Until
Leo ni
ametupigia
Nusu nusu.
Tuesday, Wednesday.
saa ngapi wakati tunampigia simu?
Lakini kama nilimsikia vizuri alisema mmefanya kazi siku 9.
Yeah.
So nusu ya 9 nadhani itakuwa siku 4
Ai, si mbili,
ni
na nusu.
inakuwa ni 4.
imekuwaje siku mbili?
Sasa unaona wote
Itachukua kuwa siku 4 na nusu.
yeah.
kuna wenye wako na siku kama 3, wengine wako nazo 4.
Okay.
9 wengine.
So tukirudisha nusu yenyewe inakuja hizo nini.
Kwa hiyo watalipa siku 2.
Kuna wenye watalipwa 2.
Na siku mbili na umekula kwa hoteli. Mwingine anadaiwa 800.
Yeah.
Sasa akipatiwa nusu, amefanya siku mbili apatiwe nusu kama ni 1000.
Kwa hoteli. Mtu wa hoteli anahitaji
Sasa atalipaje huyo 800 na atabaki na nini?
Kufuatana na hiyo nini, kumekuwa na delay kwa disbursement ya pesa.
mbona
Si mnajua mambo ya serikali, kumekuwa na nini delays, lakini amesema atawatumia yako kitu akiongojea zile zikuje ndani akilie nini
Hatujui mtu mtuambi.
sijakataa foreman, lakini hiyo kutumiwa kitu nusu
balance yenye iko nayo. Lakini kulingana na kila mtu, at least sisi kama supervisors wenye tuko kwa ground tuko na nini zenyu zote.
supervisor.
Kila mtu amekuwa akiandika jina Anajua pesa zenye
Record.
Hatukatai.
anadai.
So
Lakini zikikuja mtapata haki yenu.
Na sasa tunataka
labda niulize kabla kidogo tu kabla nimuulize supervisor.
Muulize.
Yes.
Nyinyi mlikuwa mmeelewana na hawa jamaa mnawalipa kila wiki, kila siku ama ni kwa mwezi?
Tulielewana nao itakuwa weekly.
Weekly.
Lakini sasa Yes, Saturday.
That is Saturday. Okay.
But kukakuwa na delays kwa disbursement juu huko penye alikuwa ametegemea pesa zitoke zimechelewa kiasi, lakini kwa hiyo amesema atalipa at least nusu zenye atakuwa amepata akiongojea zile zikuje ndani akilie nini madeni zao.
Na mimi wanafikiria kwamba mtu akipewa contract kitu ya kwanza wanaangalia account yake iko sawa, anaweza lipa
Iko sawa.
Ana uwezo.
wafanyikazi kwa
Ana uwezo
Hiyo ni wiki tu moja ameshinda, wiki moja ameshinda.
sababu atahitaji kutumia pesa zake kabla za serikali zitoke, si ndio?
Wiki moja tu.
Alipataje contract ya government kama hawezi lipa hiyo pesa?
Ama
Uwezo ako nayo, lakini sasa unajua kitu inaitwa kampuni lazima iende through
Nini?
stages mingi.
Stages gani?
Which stages?
Yes. Kuna kuenda ku withdraw pesa pengine kwa bank, then hiyo ina delay kidogo. Bank inakosa kutoa mapema.
Banki inachukua siku ngapi kutoa pesa?
But ina determine.
Ukipewa nini check inafaa ikue
Mtu kama contract
Wewe kwanza, kitu ya kwanza.
Kuna
Cheki inaiva na siku ngapi?
Ina determine hiyo cheki wamekuandikia ni ya siku gani.
Na cheki yeye ndo anapeana ama ni mwingine anampea?
Ni kampuni inafaa ipeane.
Na sasa si kampuni inajua, mbona sasa hivyo akijua analipa kwa wiki?
Kampuni yake, si ndio?
Yes.
Mbona ilipofika Friday akasema anatupea pesa nusu, haikutoka hadi saa hizi?
Hadi Wednesday.
Mbona anatupea fake promises?
Hiyo Friday alisema anaweza enda akope mahali pengine awape in case watampea.
So that means supervisor, contractor wa hii site unamaanisha kwamba ako bankrupt ama?
Hako sure na siku anaweza
Kwa sababu kabla ndio aende kopa kwingine it means alipewa contract without having enough money za
Pia yeye hana pesa.
Si ati ako bankrupt, lakini ni ile pesa zake ziko na delays kidogo.
kumwezesha kusimamia mjengo.
Na wewe supervisor, if kama naweza kuuliza, mnajuana kivipi na yeye?
Namna gani?
Juu unaeleza vizuri sana.
Sasa
Kama unajua bankrupt yake.
mimi aliniandika kama supervisor tukiwa na mwenzangu.
Na Jacob.
Yes.
Aje aseme kitu.
In fact ilikuwa kwe hapa aseme kitu. Si wewe mwenye kusema tu, kusema sema huyu tunajuana nini.
Aje aongee kwa niaba.
If you are just to just come.
Jeko, so handle hiyo ingine.
Mlipewa wawili Kama mlipewa wawili aje aongee aseme kitu.
Come forward. Because Jay ndio ana communicating na yeye. Sijaiona wewe ukicommunicate na yeye.
Vile alitupea kazi, tukimpigia simu hivyo ndivyo anavyo.
Yeah. Ah, wacha aseme jambo basi.
Wacha Jay aseme jambo.
Tuambie kitu.
Je, utaongea? Anasema hataongea kwa kamera.
Jay, sema jambo.
Sawa.
You are the supervisor.
Ono.
You must say something.
Kusema kweli, sisi hao wote tumekuja hii kazi juu nani huwa anatuandika?
Jacob.
Jacob ndio huwa anatuandika, si ndio?
Hata mimi ndio najua leo ni supervisor mwingine ndio huyu.
Na hizi siku zote za tumeuliza pesa, Jacobs ndiye alikuwa anatupea mwelekeo.
Yeah.
So huyu foreman mwingine yeye amekuja na ripoti ya kwamba pesa inatoka saa 9. Wewe huwa unazungumza naye saa ngapi na huyu anazungumza naye saa ngapi?
Saa ngapi?
Wanatuchanganya.
Kwa sababu Jacobs wakati tumeongea na yeye hajatuambia pesa inakuja saa 9.
Nataka tujue mwelekeo. Yeye ndio huwa anatufanya tuandike.
Hajatuambia pesa inakuja saa 9. Sasa tunataka tujue wewe uliongea na yeye saa ngapi akakwambia pesa zinakuja saa 9.
Yes. Saa ngapi na
Kulingana na hiyo, si mmetuona tukiwa pale na Jacobs.
wewe eleza tu
What the discussion?
Wacha kutuambia tumekuona bwana.
So
Hey.
Yes.
tulimpigia simu hivyo ndio akatuambia.
Na sasa tunataka kujua hizo pesa zisipokuja by saa 9 tunafanya nini?
Tufanye nini?
First of all, you have mmesema tuwapatie 1 minute, kuna mtu anaingia.
Imeisha.
Minute ishaisha. Tuko 5 minutes hata tushapita 20.
Kwa huyu mtu mwenye nimemwambia anakuja, ni huyu mmoja tunakuanga naye.
Yes. Yes, anakuja.
Nimempigia simu aje.
Anakuja.
Na by the way, mbona hajaonekana yesterday and today?
Ako on the way. Same,
Ukuja huku mbele.
Yuko songeenda hapo useme tu hiyo maneno.
Kuja tuambie.
Jay, come forward.
Kuja huku mbele wewe je, useme hiyo
Usiogope kamera.
Sema hiyo maneno.
mambo yako.
Same tumeongea na Sam, nikimpigia simu tukiwa pale. The information yenye alinipea, some of you mmesoma na wengine hawajasoma. Watu unaona tu wako hapa wana pass through these messages.
Mimi sijaona message yoyote.
Mimi sijasoma.
Ndio nimesema wenye hawako.
Okay, wenye wako mi niko.
Yes.
Sijaona message yoyote.
Mbona wenye hawako wamepasi na wenye wako
Inasema aje?
Sasa mbona ujumbe inapewa watu kidogo
hawajaona?
Yeah, mi
wengine?
Yeah.
Watu kidogo na wengine
sijaona.
Tangu asubuhi tumekuwa na wewe, si ungetuonyesha hiyo ujumbe.
hatupati ujumbe. Ungetuonyesha hiyo message tuone inasema aje.
Ya hiyo message ujumbe tuone.
Tusome. Tumesoma, si ni wasomi, tuko na makaratasi.
Hatungekuwa tuongelele hapa mahali.
For the same, bado hii kazi tunahitaji. Si ni sawa?
Sisi hatujakataa, tunadai haki yetu.
Yes.
Tumefanya 2 weeks ama one weekend.
Na venye mmekuja mkaniambia ni follow up na follow up na pesa zenu. Nimeshare some ideas na Stureh na nimemuelezea. Si eti kwamba mkikuja pale kwangu nimekaa tu. Hata mimi nang'ang'ana, mmeona. Kila mtu napigia simu hapokei.
Sisi hatuna. Yeah. That's why we differ with the contractor.
Oh, so you mean contractor hashiki simu yako?
We differ with the contractor.
Hajakuwa akishika. So after in some few minutes ametuma messages akisema wachili kiasi do nitawapatia.
Yeah.
At what time?
Till when?
Ama until
We need the period.
Mimi nikamuuliza atupee specific day.
Specific. Yeah.
Nilipompea ya hiyo akaniambia tungoje pesa naweza kulipa, meanwhile natafuta personal ya yenyewe nitapata. Ni jana haikuwezekana.
Anatafuta yenye atapata.
Yes.
That is to confirm that contractor wa hapa ako bankrupt.
Yeah.
Nikamwambia
Na
Sasa alipata aje
umekataa, sikiza, ni mimi naongea.
anaweka huu biashara ya huyu foreman hatarini.
Kuja mbele.
Juu ako na biashara yake, na sisi tukiamua tutaamua ikuwe police case. Anaweka biashara ya huyu foreman wetu hatarini sana, huyu
Ndio huyu jamaa 1 minute. Acha aje hapo.
assistant wa hii Lotego Village ashapata report ako nayo.
contractor. Na sisi
Sisi tunadai haki yetu. Hata akisikia any nini anything ashapata report.
anything atajua tu ripoti ya shapata ripoti.
No.
Na tuko willing kufanya anything as long as pesa yetu haitatoka.
Kenya tunajaribu kusema ni hiki. Contractor akiwa mwaminifu na atuambie ukweli wa mambo, itakuwa vizuri kuelewana na yeye. Lakini akitupa hii fake promises, ndio maana tu huwa tuna differ na yeye.
Nani? Nani?
Kwa sababu saa hizi foreman wetu anatuambia mambo yake, mwingine anatuambia pesa ni saa 9. Tutafuata ya nani?
Mengine asubuhi na ni nusu.
Tutafuata ya nani?
Message amesema ya mwisho,
Hiyo nusu haionekani.
Jocos alikuwa anamalizia. Okay, malizia.
kuna pesa anatuma at least each apate ya siku 2. Nikamuuliza, are you sure hizo pesa unatuma? Akaniambia by saa 10 atatuma. Na that's information ya John alikuwa anashare.
Na sasa ikifika hiyo saa 10 kama
Okay, ikifika saa 10 hajatuma hizo pesa,
Umesikia
hajatuma.
tufanye nini?
nimemuuliza nini, are you sure utatuma ama ni kusema tu? Akaniambia ako sure. I'm here, I'm waiting.
Okay, so na yeye akuwe sure.
Na nikaongezea la mwisho, kazi tulifanya site, site iko shule, site haiko kwangu. If you fail to do something, ras unaweza beba hii tank ufanye yenye unataka, but anything dealing with my business, leave it away.
Ndio maana na anasema anaweka biashara yako hatarini.
Ndio nimekuambia in case
Because you are the supervisor.
Juu Jay, hii
mnafikiria anything,
You have to pressurize, you have to
si joke.
Yeah.
pressurize.
You have to pressure these people.
ndio nimekuambia you have
Tuwatupe pesa zetu. Hivi vitisho inatupea.
Natumai mwenye ametuma supervisor ama amekuja aongee aseme jambo tusikie.
Amekuja na pesa.
Ni mgani?
Lakini biashara ya huyu
Nani ametuma?
Simu zima hiyo kamera kwanza.
haingii kwa biashara ya hii site. Juu hata nyinyi vile mnavyodai same same yeye na
Yeah, by the way, wacha tuweke Jacob's
Yeah, Jacobs,
nyinyi
business ikuwe separate, si ndio?
hafai kuingilia biashara ya Jacobs.
Yeah,
Please, I would plead with you.
Simu zima hizo kamera tuongee.
With the money.
Tumalize.
Zima tu kamera.
Okay, mko sawa tuzime, si ndio?
Tutamalizia, tumalizia alafu
Tumemaliza, si ndio? Kuna kitu kingine ya kusema ama tufungie hapo juu sasa?
na tunamalizia hivi. So tunaomba hiyo masaa
msiweke biashara ya mtu
Hatuweki
amesema hiyo saa 10.
Sisi
biashara yetu, tulikuwa tu warning tu,
kwa risks.
Hey,
hatujasema
lakini hatuwezi ingilia.
kiasi.
tunaweka biashara yetu.
But msiende kwa huyu jamaa please.
Once you've won something, nimekuambia mimi nitadeal na wewe individual. Na nimemonitor some of you.
So what we will urge with our contractor, hiyo masaa amesema saa 10, tafadhali awajibike. Isiwe tu
Fanya anything else,
But I
tunapewa fake promises.
lakini
think ametuma representative wako hapa.
Yeah. So, yeah.
So maybe he might sort the issue, si ndio?
Yeah.
Ah. So wacha tuachie hapo.
That's all.
In case of anything kama hawata nini mtarudi mcomplain, si ndio?
Yeah.
Yeah, sawa.